Tabora, karibu Toronto.
Taratibu. Msimame wala usifanye. Ile wakina mama watasumbua.
Hakika kifo hakizoeleki. Binadamu tumeumbwa ili tupendane, lakini fumbo lililokuu katika ufahamu wetu ni siku ya kifo chako. Juni 15 mwaka 2023, mwandishi wa habari mkongwe mkoani Tabora, Iddy Juma Nidudu alifariki dunia akiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi, ikiwa ni baada ya kulazimika kupewa rufaa kutoka hospitali ya mkoa wa Kitete, Tabora.
Kwanza tulikuwa bado tunaendelea kumuhitaji kwenye tasnia hii ya habari. Amefanya mambo makubwa, ameshirikiana na wenzake. Hii leo ameondoka mtu ambaye alikuwa anapaza sauti za wasiokuwa na sauti. Ni kitu ambacho kinauma sana. Wale ambao wote walikuwa wanajua kwamba kimbilio letu ni kwa yeye Iddy Juma Nidudu, hatuko naye tena. Lazima wataingiwa na simanzi, lazima wataingiwa na huzuni kama ambavyo nasi ambayo tumekuwa tukifanya naye kazi tumeingiwa na huzuni hiyo.
Haikuwa rahisi kwa ndugu, jamaa na marafiki, hususan waandishi wa habari wenzake wa hapa mkoani Tabora kupokea taarifa ya kifo cha ndugu Iddy Juma Nidudu. Kila mmoja akajawa na simanzi.
Ni siku nyingi tumekuwa naye kwa sababu mimi nina miaka zaidi ya 30 hapa Tabora na yeye tumekuwa pamoja. Kwanza kabla ya kuingia kwenye tasnia ya habari tulikuwa na shughuli za picha hapa mjini. Kwa hiyo tumekuwa wenyeji sana, maarufu sana, mimi na yeye pamoja na wana wapiga picha wengine. Kwa hiyo kwa upande wa mchango wa Dudu katika shughuli za kijamii hasa mkoani Tabora, katika shughuli zote za kiserikali na za watu binafsi tumekuwa tukishiriki pamoja. Kwa hiyo ni kama pengo fulani tu tena kubwa ambalo limeondoka kwa sababu hawezi kurudi. Kamaliza safari yake, tumwombee heri, Mungu ndiye anajua atamweka sehemu gani. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Kwa hiyo ni basi tu.
Wingu zito la huzuni na majonzi likatanda nyumbani kwake Kanyenye pale msafara huu ulipowasili mahali hapa kwa ajili ya wakazi wa manispaa ya Tabora kumuaga mpendwa wao kabla ya kwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya kudumu.
Ukitoa uandishi wa habari, tuliishi naye katika manispaa kama ndugu. Yeye ni mkubwa kwetu, ametufundisha mambo mengi, lakini mambo mazuri mengi yamesemwa. Mimi niseme moja tu kwamba ushirikiano au maisha wanaoishi waandishi wa habari hasa wa manispaa ya Tabora ni maisha mazuri ambayo na sisi wengine inatakiwa tuige. Wana umoja, wana mshikamano, lakini wanashikana sehemu za shida na sehemu za raha.
Marehemu Iddy Juma Nidudu, pasipo kujali ukongwe wake katika tasnia hii ya uandishi wa habari, siku zote alikuwa rafiki wa kila mtu, iwe mkubwa ama mdogo. Lakini sifa yake kubwa katika uandishi wa habari ilikuwa ni ile ya kufukunyua habari na matukio yenye maslahi mapana kwa wananchi, mkoa na taifa kwa ujumla.
Marehemu alikuwa ni mwanahabari mbobevu, mtu ambaye alikuwa ni mbunifu wa kiwango cha juu sana. Habari kama habari, wengi tumezoea kwamba tunachukua habari za kwenye matukio, lakini ndugu yetu huyu alikuwa ni mbunifu, alikuwa anatafuta habari ndani kabisa kwa wananchi kule ndani. Alikuwa hasubiri kuwe na tukio la mkutano au ziara ya kiongozi yoyote. Alikuwa ni mtu ambaye anatoa ushirikiano kwa waandishi wote, wewe mdogo mkubwa, alikuwa anakupa ushirikiano. Alikuwa ni mtu ambaye hana malingo, hana majivuno kwa namna yote ile. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa muhimu sana kwenye tasnia ya habari katika mkoa wetu wa Tabora.
Umaarufu, ucheshi na utani usioumiza kwa watendaji mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi ulimpa nafasi ya kuweza kutekeleza majukumu yake kwa urahisi zaidi, na hata pale wengine walipoona ugumu kuingia na kuchunguza na kuandika habari, marehemu Iddy Juma Nidudu aliweza kuvuka kikwazo hiki.
Kwetu sisi jeshi la polisi, nilimfahamu Dudu kama rafiki. Alikuwa ni rafiki kwenye kushiriki katika swala zima la amani na usalama ya mkoa wetu. Mkoa uko salama, maanake kuna mchango wa watu wengi kufanya mkoa uwe salama. Na mimi nilitambua mchango wake kupitia kazi aliyokuwa anaifanya kwenye kuelimisha jamii kwenye mambo mbalimbali. Alikuwa na mchango mkubwa sana. Tulikuwa tunashirikiana naye, na niseme tu kwa uwazi kwamba marehemu Iddy Ameshiriki katika kuchangia amani na usalama ya mkoa wetu, na njia bora zaidi ya kumwenzi, kumkumbuka ni kwa sisi wanatabora wote kuendelea kushirikiana na jeshi letu la polisi kwenye kuhakikisha kwamba tunaimarisha amani na usalama ili shughuli nyingine ziweze kuendelea vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Batilda Salha Buriani tangu amefika mkoani hapa anakiri kuwa kifo cha mwanahabari huyu kimeacha pengo kwa wanatasnia hii ambao kwa sehemu kubwa wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu na ofisi yake.
Na kwa hakika Bwana Iddi alikuwa ni katika waandishi ambao walikuwa marafiki sana katika mkoa, na niseme waandishi wote wa mkoa wetu wa Tabora wamekuwa ni vijana, kwa maana ya wanaume na wanawake ambao walikuwa ni wana uzalendo mkubwa, wana ukaribu mkubwa na viongozi, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo tumefanya nao kazi vizuri sana. Nimeweza nikamjua Bwana Iddi kama miaka 2 tangu nilipofika hapa. Alikuwa pia akishirikiana na katika waasisi wale wa Toronto Online, na baadaye akajiunga na Clouds. Najua leo tunamsindikiza katika safari yake ya mwisho. Familia sasa imekosa baba na mama, wamebaki watoto. Tulikuja kumstiri mkewe, lakini na yeye sasa imempendeza Mwenyezi Mungu, naye amemchukua. Mimi naomba tu nishirikiane nanyi wote kumwombea kila laheri katika safari yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu amjalie apate kauli thabiti, lakini amwezeshe pia akafanya mali zake njema zikawa nzito siku ya hesabu katika mizani, lakini pia amsamee makosa yake na aifanye kaburi lake liwe katika mabustani ya peponi.
Ndugu zangu wapendwa, kabri linaweza kuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni kwa maandalizi uliojiandalia mwenyewe katika dunia hii, na kabri linaweza kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi kwa namna ambavyo mwenyewe maisha haya ulivyoliandaa kaburi hili ukiwa hai. Hakuna maisha ya mwanadamu atakayeishi baada ya kufa kwake ila yale aliyoyaandaa mwenyewe na aliyoyajenga mwenyewe wakati yeye bado akingali hai. Kwa hiyo rest in peace, kwa maana ishi kwa amani, ni kwa yule aliyekuwa karibu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na yule aliyekuwa mbali na maamrisho ya Mwenyezi Mungu haitokuwa amani kuishi kwake. Ndugu zangu wapendwa, kaburi lina heka heka, kaburi lina adhabu. Kuna Munkari na Nakiri hapa watakuja kumuuliza, man rabbuka, nani mola wako mlezi? Wa madinuka, na ni ipi dini yako? Wa man nabiyuka, na ni nani mtume wako? Fa amma almu'min fayaqulu Allahu rabbi wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabii wal islamu dini. Ama aliyeishi kwa kufata sheria sawasawa za Mwenyezi Mungu, akawa mbali na makatazo ya Mungu na akawa karibu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ulimi wake utakuwa mwepesi sana. Atawajibu malaika hawa, Mola wangu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Nabii Muhammad rehma za Allah ziwe juu yake na amani ndiye mtume wangu, na Uislamu ndiyo ilikuwa dini yangu.
Binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za Juma Iddi Nidudu, kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa tukisafiri naye mara kwa mara huku na kule kwa ajili ya kwenda kuwatumikia wananchi. Amekuwa akitufundisha kazi sisi kama wadogo zake. Kiukweli ameacha pengo kubwa sana kwa tasnia ya habari kwa hapa mkoani Tabora.
Itoshe tu kusema kila nafsi iliyozaliwa na mwanamke hapa duniani ni lazima itaonja umauti. Mwenzetu Iddi Juma Nidudu amemaliza safari yake baada ya kuipigania vita ya kimaisha tangu alipozaliwa mwaka 1963 hadi kifo kilipomkuta Juni 15, 2023.
Lakini kwa hakika tumempoteza kijana. Tulijitahidi kama binadamu kutaka kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika, na hata waliponifuata wenzake nikawaambia, kwa nini anaenda Bugando? Kwa nini tusimpeleke hospitali ya hapa kwetu Mkinga? Mwenyewe alikuwa na uzito fulani, na hata ilivyopatikana bima, uzito wa ile safari ilikuwa mzito mkubwa sana kwenda kwenye safari ile. Lakini basi ndio siku zake zimefika, na tunamuombea Mwenyezi Mungu basi ampumzishe kwa amani na amjalie katika safari yake hii ampe pepo yake.
Buriani Iddi Juma Nidudu, sisi tupo nyuma yako, tungali tukiamini kuwa kifo ni fumbo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka kwa mwanadamu. Daima tuishi kwa upendo, amani na kusameheana Huku tukizisafisha nafsi zetu kwa kutenda matendo mema na yenye kumpendeza Mungu kila itwapo leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.